Ndugu waandishi wa habari na wageni, nataka kuzungumzia umuhimu wa tunachokifanya leo, umuhimu wa maji safi na mazingira safi ni nini? Upo msemo maarufu ambao najua mnaujua wengi, ambao unasema maji ni uhai, ambao maana yake ni kwamba kila kiumbe kilicho hai kinahitaji maji ili kiweze kuishi. Sasa leo nilidhani tuweze kuuboresha kidogo msemo huu, sisi tuseme maji safi na mazingira ni uhai, tukimaanisha kwamba vyote ni muhimu kwa ajili ya afya iliyo njema. Maji safi na mazingira safi vina mchango mkubwa sana katika shughuli zetu za kila siku, kuanzia nyumbani, kwenye maeneo yetu ya biashara, mahali pa kazi, viwandani na sehemu zote. Uwepo wa maji tunatambua na mazingira safi huchochea ustawi wa jamii kwa kuwa na jamii yenye afya bora na yenye uwezo wa kushiriki kikamilifu katika shughuli za uzalishaji. Benki yetu ikiwa mdau mkubwa wa maendeleo katika shughuli mbalimbali za uchumi na katika jitihada za kusaidia uwekezaji katika miundombinu ya maji na mazingira safi. Hii ni sehemu ya mkakati wetu wa uendelevu ambao kwa namna nyingine unaita sustainability. Kama mtakumbuka, mwaka jana benki yetu ilikuwa ya kwanza nchini kutoa hati fungani ya kijani na ambayo ilikuwa kubwa kuliko zote kusini mwa jangwa la Sahara, yani maarufu kama Kijani Bond, ambapo moja ya maeneo ambayo yananufaika na fedha zilizokusanywa ni katika sekta ya maji na mazingira. Ndio maana tumeunganisha hivyo vitu viwili, maji safi na mazingira. Jitihada hizi ambazo zimekuwa zikifanyika kote nchini zinajumuisha pia kutoa elimu na uhamasishaji wa jamii juu ya umuhimu wa mazingira safi na matumizi sahihi ya maji. Ni kutokana na jitihada hizo, benki na wenzetu wa Water Organization tumeona kuna umuhimu wa kuunganisha jitihada hizi za kuwezesha huduma za upatikanaji wa maji safi na kuhamasisha mazingira safi katika jamii. Ndugu waandishi wa habari na wageni waalikwa, ushirikiano huu tunaoingia leo hii ni ushahidi tosha wa dhamira yetu isiyoyumba katika kuboresha maisha ya watu wetu na jamii kote nchini, pamoja na nchi ambazo benki yetu inatoa huduma ikiwemo Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kupitia ushirikiano huu, benki yetu na Water Organization tunakwenda kusaidia kuwezesha miradi ya sekta ya maji pamoja na maji safi pamoja na usafi wa mazingira. Fedha ambazo zitakwenda kutengwa katika ushirikiano huu zitatumika katika maeneo mbalimbali ikiwemo utafiti na ufadhili wa miradi ya maji na usafi wa mazingira, pamoja na utekelezaji wa mipango mikakati katika sekta hiyo kama nitakavyoainisha ifuatavyo. Moja, mikopo ya miundombinu ya maji na usafi. Kupitia ushirikiano huu, benki ya CRDB inakwenda kutoa mikopo yenye riba nafuu kusaidia ujenzi na matengenezo ya mifumo ya usambazaji maji, vifaa vya usafi na mitambo ya kutibu maji taka kwa makazi ya watu na biashara. Pili, mikopo midogo kwa watu binafsi, wajasiriamali, biashara na taasisi. Kutoa mikopo midogo kwa watu binafsi, biashara na jamii kwa ajili ya kufunga miundo mbinu ya maji ya nyumbani, vifaa vya matumizi ya maji kwa ufanisi, ujenzi wa vyoo na matangi ya maji safi na maji taka, hasa katika maeneo ya vijijini na yasiyo na huduma za kutosha. Mikopo hii pia itaelekezwa kwa wajasiriamali na makampuni wanaojihusisha na biashara katika sekta ya maji ya usafi pamoja na sekta ya kilimo, hususan kwa wakulima wanaotumia mifumo ya umwagiliaji yenye matumizi ya maji kwa ufanisi ili kuchochea uendelevu katika sekta hii muhimu. Tatu, ufadhili wa tafiti za hati fungani za maji na usafi wa mazingira. Kusaidia tafiti za uanzishwaji wa hati fungani za maji na mazingira pamoja na miundombinu madhubuti ya usimamizi wa hati fungani hizi na miradi endelevu ya maji na usafi. Nne, Ufadhili wa tafiti za ushirikiano kati ya sekta ya umma na binafsi, PPP. Kusaidia tafiti za muundo na ushirikiano baina ya sekta binafsi na serikali, kufadhili miradi mikubwa ya usambazaji maji na usafi. Tano, ufadhili wa bunifu za usimamizi wa maji kwa teknolojia. Tutatoa mikopo kwa kampuni changa zinazotengeneza teknolojia bunifu za kuhifadhi maji kama mifumo ya kudhibiti hesabu na vifaa vya matumizi ya maji kwa ufanisi. Sita, elimu ya kuhamasisha usafi, uhifadhi wa maji na mipango ya motisha. Tutakuwa pia tukishirikiana kufadhili kampeni za elimu, uhamasishaji kuhusu umuhimu wa usafi ili kuzuia magonjwa mbalimbali. Katika eneo hili tutashirikiana zaidi kupitia taasisi yetu ya CRDB Bank Foundation ambayo imejikita zaidi katika kutoa elimu ya jamii na kutoa mitaji wezeshi kwa wajasiriamali, wanawake na vijana. Tunaifahamu ile programu maarufu ya Imbeju ambayo imewafikia zaidi ya watu 400,000 mpaka sasa. Na saba, katika maeneo yatakayogusa ambayo ni eneo la mwisho, ni uanzishwaji wa huduma za bima, mfuko wa dharura na mfuko endelevu wa maji na usafi.
Thank you so much, our CEO, Bruce Mwile, for those kind words. Thank you so much, Boma, and your team, even for the earlier meeting we had. And for me, is really to express our gratitude and happiness this morning as we get into this collaboration. Collaboration with a partner, CRDB, who focuses on the people of Tanzania, because it's all about the people, the people, the people. That much as we are talking about water and sanitation, but it's really to enhance the livelihoods of the people of Tanzania, to make sure that the women and girls, to make sure that those schools, the health facilities, to make sure there is more food security through irrigation, to make sure there is more energy, the SDG 7. And for us as water.org, we are partners to come and join with you, because we know two are greater than one. They'll have a greater reward for their labor in what we do. Therefore, we are happy to see this collaboration starting, and we're happy to see that you are already investing into the sustainability agenda. Therefore, our enhancement on water and sanitation, and you also did mention environment, is really something that we share and the joy that we share to make sure that our people in the current state can be able to access clean water and sanitation, but also for our young children and our children to come, we make sure that the earth and the ecosystems are preserved with the environment, that this same Tanzania can hold the next generation that are coming to us. So we are glad to come here and join hands with you, together with my team, as we came this morning, that the same work you're doing in Tanzania, and even for your growth trajectory in Africa, Congo, Burundi, and the other geographies that you intend to go to, we can be able to go together, scale together, and grow together. So we are happy and we are looking forward to this great journey.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.